Mabaraza ya wafanyakazi Tanzania yalianzishwa kupitia waraka wa Rais namba 1 wa mwaka 1970 ambao Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliagiza kila taasisi ya umma iwe na baraza la wafanyakazi. Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA inazindua baraza la wafanyakazi leo tarehe 29 Agosti 2022, ikiwa ni utekelezaji wa sheria ya majadiliano katika utumishi wa umma ya mwaka 2003 kifungu cha 30 namba 3 inayotaka kila taasisi ya umma iwe na baraza la wafanyakazi mahali pa kazi ili kuimarisha mahusiano kati ya serikali, mwajiri na wafanyakazi ili kuleta utendaji wenye tija. Nawapongeza sana viongozi na watumishi wote wa Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA kwa kufanikiwa kuzindua baraza la wafanyakazi. Ndugu washiriki, uanzishwaji wa mabaraza katika sekta ya umma kutatoa fursa ya wafanyakazi kushiriki katika usimamizi na uendeshaji wa shughuli za taasisi. Kufanya hivyo kunaifanya taasisi kujiendesha kwa uwazi. Baraza la wafanyakazi ni chombo huru ambacho kinalenga kushirikisha wafanyakazi washiriki ipasavyo katika kusimamia utekelezaji wa dira, dhima na malengo ya taasisi. Na hapa nitumie nafasi hii kumpongeza katibu mkuu wetu, kwa kweli anatosha mpaka chenji inabaki, pamoja na msaidizi wake. Wapigeni makofi mengi mengi sana. Ndugu washiriki, ni matumaini yangu kwamba kupitia baraza hili lengo la serikali kupitia sekta ya maji la kuhakikisha zaidi ya asilimia 85 ya wananchi waishio vijijini na asilimia 95 kwa wananchi waishio mijini wanapata huduma ya maji safi na salama ifikapo 2025 litatimia. Aidha, kupitia baraza la wafanyakazi, management ya RUWASA itashirikisha wafanyakazi wake katika makundi ndani ya vyama vyao kuwa na maamuzi ya pamoja juu ya uendeshaji wa taasisi kwa kujadili kwa pamoja bajeti na mipango ya mwaka na kisha kufanya maamuzi ya jinsi ya kutekeleza mipango ya taasisi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, uzinduzi wa Baraza la Wafanyakazi la Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA umeambatana na mafunzo ambayo yatawezesha wajumbe wa baraza kutimiza majukumu yao kwa kuzingatia misingi ya sheria, kanuni na taratibu zilizopo katika sekta ya umma. Huu ni mkutano wa kwanza tangu kuanzishwa kwa taasisi yetu na ni mkutano rasmi kwa ajili ya shughuli ya uzinduzi wa baraza hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuanzishwa kwa baraza hili mosi kunatokana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais katika waraka namba 1 wa mwaka 1970, lakini pia ni takwa la kisheria katika sheria yetu ya majadiliano katika utumishi wa umma, the Public Service Negotiating Machinery Act, sheria namba 19 ya mwaka 2003. Kwa hiyo kuanzishwa na kuzinduliwa kwa baraza hili kumezingatia pia maelekezo ya Mheshimiwa Rais katika siku ya Mei Mosi aliposisitiza na kuelekeza taasisi zote za umma na ambazo hazikuwa zimeunda mabaraza kuhakikisha kwamba zimefanya hivyo. Kwa hiyo ninayo furaha kujulisha kwamba tumeheshimu matakwa hayo ya sheria, lakini tumeheshimu pia maelekezo hayo ya Mheshimiwa Rais, na leo ninayo furaha kwamba taasisi yetu imeweza kufikia hatua ya kuweza kuzindua baraza la wafanyakazi.